Karibu tena kwenye PesaVibe, chaneli yako ya elimu ya fedha na maendeleo binafsi. Leo tutaangazia mada muhimu sana, sababu zinazofanya watu maskini kuendelea kuwa maskini. Kabla hatujaanza, fikiria hili. Je, umaskini ni hali ya kimwili tu au ni mtindo wa maisha, mawazo na tabia unaoweza kubadilishwa? Leo tutachambua sababu 10 zinazowafanya wengi kubaki katika umaskini na nitakuonyesha njia za kuondoka kwenye mzunguko huu wa umasikini. Sababu ya kwanza ni kutokuwa na malengo ya kifedha. Watu wengi huishi maisha bila mpango wa kifedha. Wanafanya kazi, wanapata pesa, lakini hawana malengo ya kuwekeza au kuunda utajiri. Mfano, fikiria mtu anayeweka mkopo kidogo kila mwezi bila mpango wa kufanyia kazi au kuwekeza. Hii inamfanya kubaki kwenye hali ile ile ya kimaisha bila maendeleo makubwa. Malengo ya kifedha ni kama ramani ya safari. Bila ramani huwezi kufika kwenye eneo unalotaka. Hatua ya kwanza ni kuweka malengo wazi ya kifedha. Mfano, nitahifadhi 20% ya kipato changu kila mwezi na kuwekeza katika mali zisizo na hatari kubwa kwa kipindi cha miaka 5. Sababu ya pili ni kutumia pesa bila busara. Watu wengi hupoteza pesa zao kwa mahitaji yasiyo ya lazima, tabia za ununuzi zisizo na mpangilio au kuishi maisha ya kudhaniwa na wengine. Mfano, kupenda vitu vya kifahari bila kuwa na akiba. Hii ni moja ya sababu kubwa inayowafanya watu kubaki masikini. Hii ni tabia ya kimya inayopoteza nguvu ya kifedha. Ili kuondokana na umasikini, jifunze kuunda budget, tofauti kati ya mahitaji na tamaa, na uweke kipaumbele kwenye uwekezaji na akiba. Sababu ya tatu ni kutokuwa na elimu ya kifedha. Kukosa uelewa wa jinsi pesa inavyofanya kazi ni kama kutembea gizani. Mfano, mtu anaweza kupata kipato kikubwa, lakini akiacha pesa katika akaunti ya kawaida bila uwekezaji, pesa inakuwa haiendi mbali na mtu huyu anakosa kuunda utajiri. Soma vitabu, angalia video za elimu ya fedha na jifunze mbinu za kuwekeza, kuweka akiba na kuendesha biashara. Elimu ya kifedha ni silaha yenye nguvu zaidi ya kupata uhuru wa kifedha. Sababu ya nne ni hofu ya kushindwa na kukosa ujasiri wa mabadiliko. Watu wengi wana hofu ya kuacha kazi isiyo na faida, kuanzisha biashara au kuwekeza. Hofu hii inawazuia kuchukua hatua zinazowaweza kubadilisha maisha yao. Mfano, mtu anaweza kutaka kuanzisha biashara ndogo, lakini anasita kwa hofu ya kushindwa. Hii inasababisha kubaki kwenye hali ile ile ya kifedha. Kila mtu anashindwa mara kwa mara. Shida ni kukaa kwenye hofu hiyo. Anza kidogo, jaribu na elewa kuwa kushindwa ni sehemu ya mafanikio. Sababu ya tano ni kutotumia muda vizuri. Muda ni rasilimali isiyoweza kurekebishwa. Watu wengi wanapoteza muda wao kwa burudani zisizo na tija au kujihusisha na shughuli zisizo na faida za kifedha. Mfano, kuangalia TV au mitandao ya kijamii bila mpangilio, badala ya kujifunza stadi za mapato au kuunda mradi wa biashara. Panga ratiba yako, toa muda kwa kujifunza, kuwekeza na kufanya kazi kwenye malengo yako ya kifedha. Muda ulio na malengo huleta mapato na uhuru wa kifedha. Sababu ya saba ni kutokuwa na mtandao wa watu sahihi. Your network is your net worth. Mtandao wako ni thamani yako. Watu wengi wanakaa na watu wanaoishi maisha ya kawaida na hawaoni njia za kuendeleza utajiri wao. Mfano, kuwa karibu na watu wanaoendeleza utajiri, wajasiriamali na wawekezaji wa busara huongeza mwangaza na fursa zako. Tafuta watu wenye malengo sawa, wajasiriamali au wawekezaji wa busara. Usikaribie mtu anayependa kulalamika au kuishi kwa tamaa za kifedha tu. Sababu ya saba ni kutoa kila kitu baada ya kushindwa mara moja. Mafanikio hayaji mara moja. Watu wengi hufa kujaribu mara kadhaa baada ya kushindwa mara ya kwanza. Mfano, mtu anajaribu biashara mara moja, inashindika na anajiambia sijawahi kufanikisha chochote. Ushindi huja kwa sabra na mazoezi. Kila kushindwa ni somo linalokufanya uwe bora zaidi kwa jaribu linalofuata. Lakini hebu tukumbuke hili. Umasikini si lazima uwe heli la milele. Sababu hizi zinaweza kubadilishwa kwa hatua ndogo, malengo makini na bidii. Anza leo. Andika malengo yako ya kifedha, weka akiba kidogo, jifunze stadi mpya na kuzungukwa na watu sahihi. Hii ndiyo njia ya kuvunja mzunguko wa umasikini. Asante kwa kutazama PesaVibe.
Kama umejifunza kitu leo, hakikisha una like, comment na kusubscribe ili upate mafunzo zaidi ya maendeleo binafsi na elimu ya fedha.